Previous on episode 5.
Na taarifa mbaya kidogo, Malkia amezimia ghafla. Malkia amezimia ghafla. Je, nini kimemkuta? Na ulikuwa naye au? Mfalme Zebamba, kwa kweli mimi mwenyewe sifahamu nini kimetokea. Manake alikuwa amefika pale kuja kuulizia mabilika na majagi mazuri. Basi akawa ameniambia mimi nimeyapenda mabilika yako mazuri na majagi, naomba uniletee katika kasri. Nikamwambia basi sawa, usijali mtukufu Malkia Cleopatra, mimi nitajitahidi ifikapo jioni basi nitakufikishia katika kasri lako. Lakini wakati tunaendelea na maongezi, ghafla alipata chafya, akapiga chafya ya kwanza, chafya ya pili, basi nikaona mtu yuko chini. Sikuelewa nini ambacho kimetokea pale. Kwa kweli hii taarifa imenishtua sana. Na vipi, alikuwa na walinzi au alikuwa mwenyewe tu? Hapana mfalme, kipindi anakuja kuangalia mabilika na majagi katika duka langu, basi alikuwa mwenyewe tu. Na vipi, amefanikiwa kupatia huduma ya kwanza au umemfikisha sehemu gani? Mfalme Zebamba, lile tukio kwa kweli la kuzimia lilikuwa ni la ghafla. Sijajua ni kizunguzungu au ni kitu gani kimemkuta, ila inaonekana ni hali ambayo sio ya kawaida. Basi sawa, wewe endelea na majukumu yako, mimi nitakwenda kumwangalia Malkia. Na basi utakapoonana na waganga wa mji huu, naomba uwaambie waje wamuone mke wangu, manake hali yake kidogo itakuwa sio nzuri. Naomba ukanitie waganga wa mji huu waje kumtibia mke wangu. Basi sawa Mfalme Zebamba, acha nikaonane na waganga na watabibu wa ardhi hii ya Mbambadu waje wamtibie Malkia. Komba, nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi. Nimekupatia vipande vingi sana vya sarafu ya dhahabu. Natumai kwamba siri yangu kati yangu mimi na Monica hautaenda kuitoa kwa mtu mwingine yoyote. Naomba basi uniahidi kwamba siri yangu kati yangu mimi na mahusiano yangu na Monica hautaenda kumwambia mfalme. Ujue mimi sitanii kabisa na wala sichekeshi. Mimi ninachokitaka hapa, siri yangu ya mahusiano kati yangu mimi na Monica ibaki kama siri yako pia. Sitamani kabisa kuja kusikia taarifa yoyote hii ikifika kwa mfalme. Na mimi nimekupatia hapa ili uweze kunipa ushahidi. Naomba uniambie, vipi utaenda kumwambia mfalme au utabaki na hii siri? Kobelo, ujue kwamba nilikuwa sicheki kwa sababu labda ya kukudharau, hapana. Lakini mwanangu, nilichokuja kushangaa, hivi kumbe mwanangu una vipande vingi vya dhahabu kiasi hicho. Mimi sikuwahi kujua kama una dhahabu nyingi kiasi hicho. Yaani kumbe nimekuchekecha kidogo tu mwanangu, umeweza kunimwagia masarafu yote. Lakini anyway, nikutoa wasiwasi mwanangu. Siri yako basi mimi nitakaa nayo mpaka nakufa. Sitamwambia mfalme kabisa, yani mimi nitabaki nayo mwenyewe.
Yule mwanangu, mapenzi yanauma na mimi sitamani kabisa nimpoteze Monica kwa namna yote. Yule binti mimi nampenda sana, na ndio maana wewe rafiki yangu nimekuambia hii siri, japokuwa sikutamani hata mtu yote aweze kufahamu, lakini kwa sababu ya kielele chako na huo umbea ambao uliokuwa nao ndio mpaka umeweza kufahamu. Lakini kwa sababu umekaa na huu ukweli, mimi siku nikija kujua kwamba umemwambia mfalme, kwa kweli kitu nitakachokufanya mimi najua mwenyewe.
Kobelo, huko nataka kuvuka mipaka sasa. Huko ni kwenda kunitishia amani. Unanitishia amani, si ndio? Wala mimi sikutishii, lakini nakuchana ukweli. Nakwambia ukweli kabisa uweze kuufahamu. Siku nikija kusikia kama umetoa taarifa hii, kwa kweli nitakufanya kitu kibaya. Sio kama nakutania. Na kingine cha mwisho, mimi sitamani nikusikie wala nikuone una ukaribu wa namna yoyote ile na Monica, manake utakuwa umevunja agano ambalo tumeliweka hapa. Sitaki uwe na mahusiano wala ukaribu wa namna yoyote ile na mpenzi wangu Monica. Sawa? Mimi naondoka. Labda sio mimi. Nitafanya kila namna. Nitafanya kila namna ili mradi na mimi niweze kumpata yule binti. Mimi mwenyewe nampenda Monica, siwezi nikampoteza kwa namna yoyote. Nitafanya kila namna niweze kuvunja penzi kati ya Kobelo na Monica.
Mama, kuna kitu nataka nikushirikishe jamani, manake kinanitesa moyo wangu. Nashindwa hata mtu wa karibu wa kumwambia ni nani. Monica, kumbuka wewe ndio binti yangu pekee ninayekutegemea. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote binti yangu, usisite kuniambia. Niambie binti yangu, kitu gani kinakusumbua? Sijui nimwambie. Lakini ngoja tu nimwambie tu ukweli. Kuna siri gani binti yangu ambayo unaificha ambayo mimi mama yako hutaki kuniambia? Niambie binti yangu, mimi ndio mama yako mzazi. Lakini mamangu usinishangae, manake mimi hichi kitu kimenitesa moyoni, nimeshindwa mtu wa kumwambia ni nani. Ipo hivi, mamangu, mimi kwa kweli kuna kijana mmoja katika kasi pale anaitwa Kobelo. Nimetokea kumpenda yule kijana. We Monica, hivi haujui kabisa sheria ya Mfalme Zebamba kuwa na mahusiano na kijana ambaye ni askari katika kasi? Unajua kabisa adhabu yake ni nini? Si unafahamu kabisa binti yangu, si ndio? Kwa nini unajiingiza kwenye mahusiano na kijana wa kasi la Mfalme Zebamba? Ndio maana nikasema nikutafute walau unipe ushauri. Maanake mimi jamani sijiwezi kabisa kwa yule kijana. Natokea kumpenda jamani. Yaani nampenda kiasi kwamba ni sijui hata nifanyaje. Kwa kweli binti yangu unanichanganya kichwa jamani. Hujua huu ni mtihani mwingine huu.
Sijui kama mke wangu atarudi kwenye hali yake ya mwanzo. Maanake naona kama yuko dhaifu sana na anatapika, kichefuchefu kinamkamata. Sijui nini kimemkuta jamani. Enyi miungu ya ardhi hii ya Mbambadu, Naombeni msikie basi dua yangu. Naombeni mke wangu hawezi kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Jamani, naombeni mnisaidie.
Uishi milele ewe mfalme Zegamba.
Ha! Mganga Mukulu, sijategemea ujio wako. Leo umekuja kwa njia ya mzimu. Basi nahisi miungu ya ardhi hii ya Mbambadu itakuwa imejibu maombi yangu. Nahisi utakuwa umekuja na taarifa njema kabisa.
Naam, ewe mfalme Zegamba, mimi ni mganga Mukulu, nimetumwa na miungu ya ardhi hii ya Mbambadu niweze kufikisha taarifa kwamba lile jambo tulikuwa tukitegemea kwa muda mrefu hatimaye muda wake umefika.
Taarifa gani hiyo mganga Mukulu ambayo miungu ya ardhi hii ya Mbambadu imekutuma uniambie?
Ewe mfalme Zegamba, miungu ya ardhi hii ya Mbambadu imekuonea huruma na imeamua kufungua uzao wako. Hali ambayo unaona imemkuta mkeo sio kwamba ni hali ya bahati mbaya, bali ni mpango wa miungu kuweza kuachia baraka yake. Na hivi ninavyokuambia, mkeo atajifungua mtoto wa kike ndani ya siku 2 hizi, na huyo binti kama nilivyokuambia mwanzo, jina lake liitwe Opina.
Lakini ewe mganga Mukulu, kidogo hii mimba itakuwa ni ajabu, manake inanichanganya. Inawezekana vipi mtu akapata mimba ndani ya siku 2 akajifungua? Manake mke wangu leo wakati amekwenda sokoni ameweza kudondoka, na hata alivyoletwa nyumbani hapa hali yake ilikuwa sio nzuri, manake alikuwa anatapika, anachemka, sijajua shida ilikuwa ni nini. Lakini unavyoniambia kwamba ndani ya siku 2 atakuwa mjamzito na atajifungua mtoto wa kike, kidogo unaniweka njia panda.
Najua ewe mfalme Zegamba, hili swala litakuwa linakuchanganya sana kichwani, lakini haya ni maagano ya miungu. Miungu iliahidi kwamba itakupatia binti wa kike na kuweza kufuta ile laana ya kufungwa kizazi chako kwa muda mrefu takriban miaka 20. Na huyu mtoto hatakuwa binti wa kawaida, ndio maana anazaliwa kabla ya muda wake. Kawaida binadamu anatakiwa azaliwe ndani ya miezi 9, lakini huyu atazaliwa ndani ya siku 3. Ndio maana huyu atakuwa ni zawadi kutoka kwa miungu ya ardhi hii ya Mbambadu. Usisahau jina lake libaki lile lile, usibadilishe, aitwe Opina.
Lakini je, ewe mganga Mukulu, nilikuwa na swali lingine. Kibiolojia inasemekana kwamba mtoto akizaliwa kabla muda wake, basi huyo tunamuita kama njiti, manake hata afya yake inakuwa ni dhaifu. Je, vipi binti yangu au mwanangu huyu wa kike itakuwaje akizaliwa kwenye upande wa afya yake? Manake itakuwa ni bado kabla muda wake.
Kama nilivyosema awali kwamba huyu binti hatakuwa binti wa kawaida, manake ni zawadi kutoka kwa miungu. Lakini kikubwa kabisa cha kuzingatia, ewe mfalme Zegamba, zingatia yale masharti ambayo nilikupatia kwamba huyu binti endapo atakapozaliwa hatakiwi kupangiwa na mtu yoyote yule mchumba wa kumwoa, wala hatakiwi kulazimishwa kuolewa na mtu asiyempenda. Sawa, inabidi uzingatie hili ni moja ya sharti kubwa sana ambayo nimekupatia.
Sawa mganga Mukulu, nitajitahidi kufuata masharti yote ambayo umeniambia.
Zingatia masharti Zegamba.
Ametoweka. Mukulu, mganga Mukulu.